Kwa ndugu yangu ongeleni sana.
Oh, asante sana, asante sana, asante sana. Ndiyo, mwanahabari nampenda nikwambie kwamba tuna kila sababu ya kufurahi kwamba majina yale ya kijinga kijinga na kipumbavu mbavu yanayotungwa na watu, wengine ni rasmi, wengine si rasmi, wengine wanaufahamu, wengine wanaufahamu, wengine wanajisahau, wengine watu wanalopoka. Yale majina sisi tumejipanga kuyafuta. Unaona bwana, hakuna jina ambalo mimi nimependa sana kulifuta la kuambia sisi kigoli kimoja tu. Kigoli kimoja tu. Yaani uko mtaani tulikuwa tunalala sisi. Kile ukipita kigoli kimoja. Walikuwa wanashindwa kujua kama kigoli kimoja nacho kina nguvu zake. Na kwenye goli moja tunaona wakati mwingine watoto wengine wa mapacha wanapatikana. Kwenye goli moja unapata vitu vingi tu vya baraka. Lakini tuje huko tutoke huko tuje tukajikuta na tunaongea lugha ambayo haipendezi. Turudi katika uhalisia. Yanga inapendeza baba. Hii Yanga ndio tulikuwa tunapigia kelele. Angalia sehemu mashabiki wa Yanga kwa utamkuta anapiga kelele. Mukoko unafanya nini? Chune. Maana kila mmoja anajua jukumu lake. Ukianza kwa Didiala yule naka, naye anajua jukumu lake. Anajua hata kuchezea mpira kama vile mchezaji wa ndani. Baba anatisha. Kija kwa Kibwana Shomari mwanangu, ataki masiala. Simona alivyoitengeneza ile. Terere ikaguswa na fundi. Ndio maana nisema Yanga ikipata mafundi utaona akipendeza. Tena kipindi nimtaja Mukoko, nikataja na huyu nani yule alosafi alouzwa. Nani huyu bwana? Kisinda. Nikasema hao timu wakipatikana mafundi watakuwa mafundi zao, fundi watakuwa mafundi hodari. Bwana we, Yanga kila mchezaji sasa hivi ni fundi. Huwezi kumfundisha namna ya kupiga mpira. Mimi ninachokifanya nikiwa pembeni kwa napiga tu kelele. Man to man. Play by technique, napiga kelele sana, unafikiri nalipo bwana, lakini najisikia raha kwa sababu naipenda Yanga.
Kwa moto huu sasa, labda ndiyo ile safari ya Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa mara 28 mfululizo wa mara 28.
Hii mimi nafikiri ndio wakati wake huu. Na hizi ndo dalili. Nilimwambia mtu aliona tulivyochukua ile kombe la ngao ya jamii akafikiri tumebahatisha. Kumbe si hatukubahatisha. Nikamwambia hii ni la sharasa hivi, mvua kamili inakuja. Akajidanganya. Sijui nini. Hivi hatujapangwa nao. Tukipangwa nao tunawafunga ndani na nje ama nje na ndani. Wakaa hivyo wakielewa. Wakaa wakielewa kwamba Yanga sasa hivi sio ya kumgaia, sio pointi moja, sio chaka chukue huyu, sio a. Yanga inapola pointi, inapola kwa sababu ina nguvu, inakuja na kufanya hivyo. Nipe. Nipe. Nipe, na wewe unafanyaje? Unatoa. Sasa nije nimalizieje hii topic yangu nisije nikakera wasikilizaji. Niseme kwa Yanga hii, kama nilivyosema mwanzo kwamba haitalia na marefa. Wenye dalili mnaziona. Yanga hata ikifunga magoli matatu, manne, matano, refa anakaa anafikiria, si uniwape mawili, si moja. Hapa nifanyaje? Mimi nitawagea mawili tu. Basi nitawagea mawili. Mengine yaka yanakuwa kaponi. Ndio hiyo hatushangai. Na utosikia kwamba tugali goli letu. Goli haiwezekani. Goli la Mukoko si goli la nani, si tukataza majina si la nani.
Unadhani ile ilikuwa inatokana na nini?
Hiyo ilikuwa inatokana na huruka na gazabu ilikuwa imejaa sana. Kuacha ubingwa miaka minne au mitatu, alafu ukaelekea kuacha tena ubingwa wa nafasi ya 4 ambao uliona kuna dalili nyingi sana kwamba huenda ungeupata ubingwa huo. Kumbuka kombe la lililopita msimu uliopita tulikuwa na dalili nyingi za kupata ule ubingwa. Ni mechi chache sana zilizotunyang'anya ule ubingwa. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba eti uone dalili kama zile alafu upoteze lengo, unapata effect, ni affection sana. Yeye unakuwa unaathirika sana. Ndio maana wachezaji walikuwa wanaathirika katika hilo, wanaumia sana, mashabiki tunaumia, ukija tena viongozi nao wanaumia, anasema timu tunajitahidi kusajili, tunatoa hiki na hiki, tunagharamia hivi na hivi, inakuwaje mbona hatupati kile tunachotaka? Mwingine bana sasa hivi mpaka ilifika mahali wa viongozi kwa hamasa na kuonyesha kwamba Yanga sio Yanga ya mchezo, naomba niwatie moyo, akasema kwamba Yanga hii, anasema kama tukikosa ubingwa kwa mara hii niulizeni mimi. Yale ilikuwa ni maneno ya kutia moyo. Nampongeza sana kiongozi wangu, aliongea maneno mazuri ya kuleta hamasa.
Unazungumzaje sasa mtani wako sasa naye anacheza japokuwa sasa hivi inaonekana lile pila biriani limepungua, limehamia kwa Yanga.
Sisi tumepola.
Unaizungumziaje?
Sisi tumepola. Ile pila biliani lile lilikuwa la kuazima. Unajua walikuwa na sasa na biliani linapigwa kwa jirani, alafu wewe uko nyumbani unasikia harufu tu afu unaridhika. Ndio ilikuwa hivyo. Ile biliani asili yake ilikuwa ni Yanga, sio Simba. Sasa Simba akaifanyia mjanja akalipola. Sasa wenyewe wakana, kumbe alipola hana nguvu kuliko sisi. Rudisha hapa, rudisha. Sasa unakuta watu Mara ye mara ya mara ya mara ukute mara unakuta mara ya watu wanaonyesha kwamba biriani asili yake iko Yanga, sio sehemu nyingine. Kwa hiyo hakae watulie kwamba biriani limewarudia wenyewe. Kwa hiyo wanaokula biriani sasa hivi ni asili yao. Sasa wanayo ukizungumzia mapochopocho ukataja nchi za Arabuni ndio wenyewe wenye asili ya kupika pika mapilao wenyewe, unajua mavitu vingine unajua bwana. Tunakula vitu vingi sana, ukiuliza hata vitu vingine asili yake imetoka wapi? Arabu, lakini ndio vinalemba vyakula vyetu Tanzania. Kwa hiyo kweli hujawahi kula nakshi yote ambayo ikawa ndabu huo ukaambiwa hii imetoka nchi fulani, hujasikia? Sasa hivyo vitu ndio wasema. Kwa hiyo biriani asili yake ni Yanga. Wasije wakajigamba hata siku moja kwamba wao ni asili ya biriani wao, kwa sababu mpira Tanzania umeanzishwa na Yanga. Tanzania umeanzishwa na Yanga, umeletewa, umetengenezewa miundombinu ya kimaendeleo na Yanga. Leo vitoto vinatokea vinachepuka, vijukuu na vinachepuka, wengine nayo wanachepuka. Yaani hivi ni vitu ambavyo wanatakiwa wajue asili yao. Ndio maana ikifika mahali watu wenye akili timamu na wana utasi mzuri wanasema acha nirudi nyumbani mimi. Acha nirudi nyumbani, sitaki
Watu wanahama wanarudi Yanga.
Sasa hivi kuna shida, yani Simba akae angalie kwamba ana dalili kubwa sana za kupoteza nini mashabiki wengi, kwa sababu wengi wanakuja Yanga kwa sababu wanarudi nyumbani, sio kwa kushawishiwa nini, naona biriani ndio asili yake, acha nirudi. Biriani asili yake, acha nirudi. Sio huyo huko mitaani huko anatupa tabu, nataka Yanga na mimi narudi. Unajiuliza wewe kwa Simba, lakini unakuja mbali unasema huyu asili yake Yanga, kwa hiyo anarudi nyumbani. Sasa tunakuja katika point ambayo ya msingi. Kama biriani litaendelea Yanga kuonekana kwa Yanga namna hii, yani unajua hata bei mauzo ya jezi za Yanga zitakuwa zina viwango vikubwa sana. Yaani vitapanda sana kwa sababu biriani inapelekea watu akija jamani, hapana, nishindwe kuvaa mkoko mimi hapana. Mwingine anashindwa kuvaa ucho mimi hapana. Mwingine mayele hapana, utakuta mwingine basi itakuwa hivyo mwanzo mwisho, utakuta ni majola na majola, kama ni majola, kama ni makontena, kama ya Yanga zitauza sana jezi kwa msimu huu na kuelekea msimu mwakani.
Bwana, shukrani sana ndugu sana.
Da bwana, nimechoka rafiki yangu.
Yaani magoli mengi mpaka amekuchosha.
Nimechoka, nimeshoka. Yaani nimechoka sana, afu nimekula vyombo. Nimekunywa juisi.
Ya vyombo bwana.
Nimekula juisi nzito nzito hizi. Umeona wewe kama unaona maji ya dhahabu haya.
Hii ni furaha ya ushindi.
Hii bwana furaha ushindi leo hatutaki hata kuondoka mapema leo. Yaani leo si mwanangu tuko
Mnalala hapa uwanjani hapa.
Kwa mimi mwanangu nakachanika. Chanika mwisho sehemu inaitwa Masantula si Sonata sijui. Sasa Chanika nadhani ushakuisikia. Sina hata haraka mimi kwa ibada ifike saa 8 leo.
Ndugu yangu poa, tuzetu.